Niko tayari sasa kwa ajili ya kusikiliza neno muda huu. E Yesu, naomba unitangulie, nisiende peke yangu, bali nitembee na wewe katika maisha yangu yote. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Basi matangazo ya Mispa kwa ufupi. Tarehe 19 mwezi wa 6 2022 tutakuwa na tamasha la kumsifu Mungu na kuabudu. Muda itakuwa saa 4 kamili, mwisho saa 7 kamili. Wote mnakaribishwa. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mbona hakuna vigelegele? Sawa kabisa. Basi Jumapili muda ni saa 2:30, sifa na kuabudu saa 3:15. Waimbaji wote waliopo leo watabaki kidogo baada ya ibada, wale wa bendi niweze kuongea nao mambo mawili matatu. Amen. Safi. Tunyanyue mikono tuombe kwa ajili ya neno. Na tarehe hiyo 19 tutakuwa na huduma ya kukanyaga mafuta. Kwa hiyo nilisahau kutangaza Jumapili, naomba mnikumbushe pale ambapo nasahau mambo fulani, sawa eh? Kwa hiyo tutakuwa na huduma hiyo baada ya sifa na kuabudu. Kwa hiyo tutatenga muda, tukifika saa 6:30 wengi tutakuwa tumepokea. Kwa hiyo kuanzia hapo tunakanyaga mafuta kwa haraka, ikifika saa 7, 7:15 niwabarikie muweze kwenda nyumbani. Kwa sawa eh? Msije hemani kwa sababu ya kuambiwa leo leta fruto, leta chumvi, leta mafuta ndio uje hemani. Hapana, tuache hivyo vitu, tunashindwa kukua kiroho. Sawa eh? Ukiangalia habari ya Petro na Yohana wakati wanapita saa 9 saa ya kusali, walikuta kiwete mmoja. Kwa hiyo akataraji kupata kitu kutoka kwao, lakini Biblia inasema walipofika walimwambia, sisi hatuna cha kukupa, bali tulicho nacho ndicho hichi. Wakamshika mkono, wakamuinua, wakamwambia tembea. Tuko sawa? Lakini hawakumwambia kwamba tuna fruto hii hapa jipake, au tuna chumvi hii hapa. Ndio, hizo zote ni karama. Lakini usije tu hemani kwa sababu leo hatujaambiwa peleka udongo, peleka sijui nini. Ina maana watu wengi ukiwaambia leta udongo ndio utawaona hemani kwa wingi, leta fruto ndio utawaona kwa wingi, leta chumvi ndio utawaona kwa wingi. Sasa tusiabudu vitu, kwa sababu hata siku ya kwenda kwa Mungu hivyo vyote ambavyo tumetakasa hapa, udongo, fruto, sijui nini, hutaenda navyo hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Basi nyosha mkono wako kutuombe kwa ajili ya neno. Mwinjilisti, jiandae. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya watu wako siku ya leo waliofika mahali hapa. Baba, asante maana neno hilo litaletwa kwao kutoka kwako. Mungu, lisipite pembeni, bali likaingie katika masikio yao na kwenda kutenda kazi moja kwa moja. Baba, asante kwa sababu utaonekana na zaidi ya kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ndio.